Rhapsody of Realities ni ujumbe maalum wa neno la Mungu unaokujia katika uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na kilichotafsiriwa lugha zaidi ya 2000 duniani baada ya Biblia, na bado nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako, lakini wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema neno ni kanuni ya mwongozo wetu. Neno la msingi ni kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1, nalo linasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Katika nyakati hizi za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa, moja ya matukio tutakayoyashuhudia ni ukengeufu. Angalia kutoka Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Wengi watajitenga na imani kwa sababu ya kusikiliza roho zidanganyazo, roho zinazoshawishi watu wasimwamini Mungu, wasiamini kweli. Hizi roho zinawarubuni watu waiache njia sahihi na kuwafanya wasikilize mafundisho, wakubaliane na hata kufuata maagizo ya mapepo. Mafundisho ya mashetani sio mapya. Hawa alitenda dhambi mbele za Mungu kwa kumsikiliza na kufuata maagizo ya shetani. Shetani alimdanganya, akamshawishi aachane na kweli, na alidanganyika. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Shetani hakuwa na mawasiliano binafsi na Hawa. Alimtumia nyoka kuhoji ukweli na uhakika wa maagizo ya Mungu. Nyoka akashawishi mwelekeo tofauti kwa Hawa, ambao ni uasi wa neno la Mungu. Alimwambia, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1. Ni kama yale unayokutana nayo katika maisha leo. Wakati neno la Mungu linafundisha waume wapendeni wake zenu, wanasema muoe umpendaye. Wanalenga nini hasa? Ni wazo la ndoa za wapenzi wa jinsia moja. Hivyo mwanaume anaweza kusema, ndoa ni swala la upendo, nimependana na mwanaume mwenzangu. Huo ni ushawishi wa tamaa mbaya, mafundisho ya mashetani. Wengi wameshawishiwa na kujikuta katika mwelekeo usio sahihi, huku maandiko yakitafsiriwa vibaya na wanadhani kila kitu kiko sawa tu. Kuna kitu hakiendi sawa. Katika Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5, tafsiri ya NIV, Biblia inasema, jichunguzeni muone kama mnashika imani yenu. Hakuna namna nyingine ya kujichunguza mwenyewe isipokuwa kupitia neno la Mungu. Hakutakuwa na masahihisho ya Biblia. Kile unachokiamini na kukufanya uishi lazima kiendane na Biblia inavyosema. Neno la Mungu ni na lazima liwe kanuni ya mwongozo wa maisha. Katika hilo neno linasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Je, hamjui kwamba wasio na haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wapotoshaji, wala wezi, wala wenye tamaa mbaya, wala walevi, wala wanaodhihaki, wala wanyang'anyi. Tuombe. Mpendwa Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako ambalo ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Naamini, nakubali na kuishi kwa neno peke yake. Fikra zangu, chaguo, maoni na maamuzi yangu yako chini ya neno lako. Hatua zangu zinaamuriwa na neno lako ambalo ni mwongozo wa kutumainiwa. Katika jina la Yesu, amen. Unaweza kupata masomo zaidi kutoka kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 3 mstari wa 11, kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 13 mstari wa 5, tafsiri ya NIV. Leo twahitimisha hapo. Kama una maswali na ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.